Price to be a father for many. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako na kushukuru, nasema asante, mfalme wa amani. Wewe ni mwingi wa rehema na utukufu, Yesu Kristo, na kuinua. Bwana Yesu, haya yasiwe maneno ya kinywa changu, bali yawe maneno yako. Yakiingia mioyoni mwetu yalete uhai na uzima na rehema na neema. Yesu mwana wa Mungu, na kuinua wewe ambaye unastahili sifa na ibada ni zako. Yesu Kristo, nitumike kama chombo kwa unyenyekevu na Roho wako atende kazi yake. Bwana Yesu, utukuzwe kwa hekima na heshima, maana unastahili milele. Ni kwa jina lako nimeomba na kushukuru. Amen. But I say to you, love, that is unselfishly, seek the best or higher good for your enemies and pray for those who persecute you, so that you may show yourselves to be children of your Father who is in heaven. For he makes his sun rise on those who are evil and on those who are good, and makes the rain fall on the righteous and those who are more upright, and the unrighteous and the unrepentant, those who oppose him. Ujumbe wangu leo ni kwamba umuhimu wa kupenda adui zetu ama umuhimu wa kupenda wanaotuchukia. The benefits or the importance of loving those who hate us or those who reject us or those who oppose us. Ikiwa umezaliwa katika dunia hii na uko na roho inatumika na Mungu, lazima uchukiwe na wanadamu. Na wanadamu wanapokuchukia, ikae ni kwa ndoa, ikae ni kazini, ikae ni kwa plota, ikae ni mahali unaishi, ikae ni villager, usiwahi chukua hatua ukaseme kwamba mtu fulani ni mbaya, namchukia na ninamlaani. Hapana. If you want to be a child of God, penda wanaokuchukia, penda wanaokudharau, penda wanaokuombea mabaya, maana maandiko inasema kitabu cha Methali, Psalms, Methali 25, Psalms 25, Proverbs 25, and then Psalms 109. Tutaangalia Psalms baadaye. But Proverbs 21, 25, 21, 22. Can somebody read it for me? Unastahili kupenda anayekuchukia, hata kama ni bwana aliyekuoa, akakuzalisha watoto, akakuachanisha na pale. Usiwahi sema na hii tumbili kufie mbali, na huyu ng'ombe akufie mbali, na huyu kondoo akufie mbali. Omba Mungu ambariki, maana kuna siku atakuja kwako kwa magoti akisema, "My dear, I never knew what I was doing. Forgive me." Somebody read it for me. Proverbs 25, 21, 22.
If your enemy is hungry,
If your enemy is hungry,
give him bread to eat.
Give him bread to eat.
And if he is thirsty,
And if he is thirsty, Give him water to drink.
give him water to drink. For so you will heap coals of the fire on his head.
For you will put coals of fire on his heart or on his head. Wakati unamtendea mazuri, anabaki akijiuliza, mimi namtendea mwenzangu mabaya, namtukana, ninamchukia, lakini bado ananitenda mema. Naomba roho hii kuingie leo. Wote waliokudharau, wote wanaokunena vibaya, wote wanaokuchukia, pata roho ya upendo ndani yako. Penda wazazi waliokutupa, penda huyo mwanaume aliyekudharau, hata kama alisema uko shapeless, wewe mpende.
Tu ndani ya roho yako. Iko siku maandiko inasema ya kwamba wema huozi na wema hauhesabu mabaya. Hata kama waliwahi kudharau, wapende. Na Yesu akasema, sikuja duniani kuwahukumu, nilikuja kuwafungua. Watu wengi wanaweza wakanena vibaya juu yako, wanaweza wakakuhukumu wewe, ni kwa sababu wako kwa nira fulani, kuna mahali wamefungwa, they are being bound in a given yoke. But I pray for all of you in the name of Jesus. May God take you out the spirit of unforgiveness. May God take you out the spirit of hatred. May God take you out of the spirit where you reject people and you hate them. Hallelujah. Watu wa Mungu, injili hii ni ngumu. Kumpenda mtu anayekudharau ni vigumu, lakini inakwambia hiyo ndio njia peke yake unatii the main commandment of God. Hata kwa maombi akasema, Yesu tusamehe tunavyowasamehe wanavyotendea vibaya. Kwa hivyo lazima usamehe na wewe usamehewe. Nafikiri kwamba ibada hii ikiisha, yeyote aliyekudharau pata nafasi ndani ya moyo wako, msamehe. Wakati unawahudumia, usiwahi wahudumia hata ni kwa sherehe ama ni mahali fulani ama ni kwa soko, umhudumie kama unayemchukia. Wahudumie wote kwa upendo, maana Yesu ni upendo na Mungu ni upendo, na tukitenda hayo tutavuna upendo. Utafungua malango yako, yatafunguka. Wakati anahesabu mabaya, mazuri yanakutafuta. Wakati ananena maovu, mazuri yanakutafuta. Naomba wanangu, kuanzia leo Yesu Kristo akupee roho kubwa, akupee moyo, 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 moyo wa upendo, moyo wa upendo. Na hiyo roho ikiwa ndani yako, utakaa jasiri na utatawala ulimwengu mzima. Watu wanaotawala ni wanaojua kupenda. Akina mama mko hapa, wacha nikwambie kitu moja. Bwanako anakaa vile alivyo, maana hujawahi muonyesha unampenda. Akina wanaume, wacha niwaambie kitu moja. Mke wako ako vile, lakini hujawahi muonyesha unampenda. For love breaks every yoke. I pray to take the name of Jesus Christ. Wherever the yoke is standing, the yoke the devil is using to attack you, may that yoke be broken now. The yoke of hatred, the yoke of unforgiving, may it be broken now in the mighty name of Jesus Christ. And may you rise in your life in Jesus' mighty name. Pendo, upendo, upendo wa Mungu. Pendo, upendo, upendo, upendo wa Mungu. Pendo, upendo wa Bwana ndo aliyotupa. Pendo, upendo wa Bwana. Pendo, upendo wa Mungu. Upendo. The Bible says, for all are the gifts of the fruits of the Holy Spirit, but love is the greatest. Oh, love is the greatest. And the one who knows how to love is the greatest in the kingdom of God. Hallelujah. When you hate people, when you reject people, you stink in the eyes of God. Wakati unachukia mtu na unamdharau kwa moyo wako, unatoa harufu mbaya mbele ya Mungu. Hata Mungu akikusikiza kutoka kiti cha enzi anakuangalia mpaka anaanza kupiga miayo. Anasema, na huyu ametoka wapi? Yale yanayohubiria ni magumu na ni mazito. Kupenda mtu aliyekuchukia. Mimi nilitumwa kwa ajili ya kuwafungua watu na upatanisho. Hakuna siku hata moja, hata ukileta maji machafu nimwagie kwa kichwa, hakuna siku nitainuka nikurudishie. Nitasema ni asante. Kama kuna ingine leta unimwagie, sababu ninajua kule ninaenda. Ikiwa hauna msaada mahali fulani na una msaada kwa watu fulani, Mungu atafungua mlango uende kwa watu walio na msaada kwao. Sio kila mtu aliyeitanishwa ili Akaweze kuwa upendo kwa watu wote. Number one, loving enemies is the commandment from Christ. Kupenda adui zetu ni sheria ya Yesu Kristo. Haleluya. Tusome kitabu cha Luka 23:34. Luka 23:34. 23. Watu wa Mungu, mambo haya nawaambia ni magumu, lakini nataka muyapende na muyameze. Niliona mtu mwingine anasema kwa TikTok, alikuwa anasema hivi, unanichukia bure, kama unaona sifai mbele zako, enda umeze naitwa si aspirin, umeze Brufen ulale. Naona kuna sio mimi peke yangu niliona. Enda umeze Brufen ulale. And Jesus was saying, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. And they cast lots, dividing his clothes among themselves. Unaweza ukachukia mtu na ajui kile anafanya. Kuna watu wengine wameingiwa na roho ya divination. Hao watu wanaweza wakakunena vibaya. Hao watu wanaweza wakulaani mume wako. Hao watu wanaweza wakueleza vibaya juu ya mtu ambaye unampenda. Nakumbuka wakati nilikuwa namuoa Pastor Mercy, niliambiwa ako na ukimwi na ako na watoto wakubwa. Mwingine akaja akaniambia, mimi tulipimwa na yeye, ninajua ako na ukimwi, anameza tembe. Unaona vile anagonjeka. Lakini bado nikauliza Mungu, Mungu akaniambia hapana. Aliyekuwa ananieleza Pastor Mercy ako na ukimwi, yeye ako na ukimwi, anaelekea kaburini. Wanaonena mabaya juu yako, siku yao inakuja. Ni Mungu ako na uwezo wa kufanya judgment. Haleluya. Usiwahi fanya judgment kwa mtu, maana ukifanya judgment, Mungu mwenyewe akishuka utakuwa ndani ya shida. Mungu mwenyewe akishuka utaibika milele. Mungu mwenyewe akishuka ako na uwezo wa kukuweka chini ya punishment. Usiwahi katika maisha yako kumhukumu mtu yeyote. Nani anatamani kuwa shujaa wa Yesu Kristo? Nani anatamani kuwa shujaa wa Kristo? Ni nani anapenda kuitanishwa na Kristo? Practice love. Practice love. Jifunze kuwa na upendo ndani yenu, maana upendo ni mwanzo wa baraka zako na upendo ni mwisho wa baraka zako. The Bible says it's the Alpha and the Omega. For he to be the beginning and to be the end, it was out of love. And they showed it through dying on the cross because of you. Love, love, love. Number two, loving enemies will make us to be the children of God. Loving our enemies will make us to be the children of God. Matthew 5:45. Matthew 5:45. Matthew 5:45. Unajua sometimes I try to read the Bible, meditate it, and try to learn about God. Sometimes I ask God, God, are you serious? Amen. So that means hating people will make you to not to be a child of God. But when you love those who hate you, you are a child of God. You are a child of God. You are a child of God. So that you may show yourselves to be children of your Father who is in heaven.
For he makes the sun rise to those who are evil and those who are good. Hallelujah. Love your enemies. Ambia mwenzako, penda adui yako. Penda adui yako. Kwa hivyo kama maandiko inasema tuwapende, tuko na adui kweli? Do you have enemies? Hallelujah. What if you right now I preached to you and you get to somewhere and you find your enemy has gotten an accident, is just dying. Unaweza ukamsaidia? Eh? Penda adui yako. Watoto wangu nawafundisha juu ya upendo. Mke wangu mara mingi namfundisha kuhusu upendo. Maana Yesu aliniambia ili wengi wafunguliwe, waonyeshe upendo wangu. Amen. Upendo. Love is a spirit. And whoever practices love, the supernatural will protect you. In the realm of the spirit, you will be fire. In the realm of the spirit, when you are a child of God, as you are walking, mountains will fall, and mountains as they fall, you will just access the gates, you will just succeed. That's what the Bible says. I will give you power to access the gates of your enemies. Hello? To access the gates of the enemies. Do you think you will access the gates of the enemies and you avoid taking what he has? When you love somebody who is against you, who is hating you, kile Mungu alikuwa anampa anakielekeza kwako. Hallelujah. Kile Mungu alikuwa anampa anakielekeza kwako. Love, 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 love. Upendo, upendo, upendo. Sometimes watu wanakaa njia nyingine mpaka unadhani hawa ni watu wa aina gani. Leo nilikuwa na fikra za kufanya jambo fulani, lakini Mungu akaniambia, "Pastor, please don't. Don't." I've said don't. I said, "God, I honor you. I respect you. Thank you, sir." Hallelujah. May God show you love. May God extend his hand upon you in the mighty name of Jesus. Number 3, love is the master breaker. Love is the master breaker of hatred cycles. Love is the master breaker. Is the master breaker. For those ones who are writing slowly. Master breaker of hatred cycles. Hallelujah. Hatred cycles, when they access you, marudio ya chuki yakipata nafasi kwako na yapate kuingia kwako, inakuingisha kwa kifungo, na ukifungwa unakaa mfungwa. Yaani mambo inajirudia jirudia kwako, sababu ya makasiriko yako, sababu ya chuki yako, sababu hauna upendo ndani yako. Lakini ukiachilia mambo, unavunja vunja milima ya marudio, madhabahu ya marudio, na kila roho mbaya inakufuata inapelekwa na maji ya upendo na yanaondoka kwako. Leo nakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna milima iliyopandwa kwako, kama kuna roho ilielekezwa kwako na ikapata entry ni chuki, hiyo chuki ing'olewe kwako leo in the name of Jesus Christ. Hiyo hatred itolewe kwako leo in the mighty name of Jesus Christ. And may you be made to be a vessel of honor. May you A source of honor, a source of blessings. Nilikuwa naambia mtu jana, natamani mbarikiwe hadi waliokuona miaka 10 iliyopita, ile siku watakupata, kitu cha kwanza wapige magoti waulize, na huyu ni wewe kweli ama ni mwingine? Wakuulize rada ni gani? Waambie rada ni upendo na kuishi kwa Yesu. Haleluya. Ama namna gani? Halo. Mtamani kubarikiwa? Mtu anisomee the book of Romans chapter number 12 verse 21. The book of Romans chapter number 12 verse 21. I want you to see something there. There is something there which is so big for us. Romans 12:21. Amchui kufungua Biblia. I'm sorry kukupea kazi ngumu. When you love, God will make you to shine. When you love, God will make you to multiply. When you love, God will extend his hand upon you. When you love, God will make you to shine. Where others are dying, yours is to acquire life. Where others are failing, you is to excel. Where others are not to move forward, for you it is breakthrough after breakthrough. But you must be tested first. Lazima ujaribiwe kwanza. You must be tested first. Do not be overcome and conquered by evil, but overcome evil with good. Hallelujah. When you do good, you overcome evil. Hata kama utanena, hata kama utanena na lugha ya malaika, kama una upendo, hiyo ni kazi bure. Hata kama unanena na lugha ya malaika, kama una upendo, hiyo ni kazi bure. Upendo, upendo, upendo unavunja milima ya mabaya. Ukitaka kushinda mambo mengi, kuwa na upendo. Ukitaka kuenda mbali, kaeni na upendo. Ukitaka kushinda ulimwengu, kaa na upendo. Do you want to overcome the world? Have love in you. Do you want to overcome your husband to love you? Have love towards him. Despite kuna mipango ya kando, despite amekufukuza, despite amekudharau, despite amekuachia watoto, despite akusaidie, mupende, for love is key. Love is key. Hata kama wale wanapanga kukuroga na wakuue, ukiwapata wapende. When you love, you will excel. When you love, you will become unbwogable, unbwogable, unbwogable in the kingdom of God. Do you want to see God in your life? Practice love. Do you want to overcome the world? Practice love. Do you want people to be on your side? Practice love. When you move with love, people will see by themselves. Number one, refuse how to control love, how to control hatred. How to control hatred ama roho ya kuchukia. Number one, refuse to be controlled by bitterness. Refuse to be controlled by bitterness. Niliwaambia wakati wa nyuma mimi ningekasirika vizuri. Kitambo nikufikie roho yangu inapiga vibaya. Enda na kile niko nacho kwa mkono. Kama ni microphone, kuna siku nimemwagia mtu ugali. Nilikuwa nakula na mtu ananichokora akili. Ugali na sahani wakutane kwa mlango. Lakini nikaomba Mungu wangu kitu moja. Nikamwambia sasa ningali kijana niko na hasira. Ile siku nitakuwa na familia, nisiwahi mchapa mke wangu. Hata akifanya nini, ni heri nimuondokee niende zangu. Hallelujah. Bitterness. Learn to overcome bitterness. Najua watu wengine saa hii wanagonjeka na pressure na magonjwa kama sukari na magonjwa mengine Sababu ya kuwa na bitterness. When you have bitterness, your nerves zinakaa sensitive, zinakazwa, unaanza kuumwa na kichwa. Sasa unafanya oxygen kwa mwili, maana ubongo umekosa oxygen, unafanya damu ipige haraka ili the red blood cells zifikie wapi? Kwa ubongo haraka, to supply what? Enough oxygen. Kichwa inaanza kukuuma, unaambiwa enda ukunywe maji ama ulale. No, when you sleep the body will relax. Lakini immediately umeamuka na kuchukia watu wengine. Amen. Mmoja wenu jana aliniambia, adui wanapokutumia silaha zao kwa wingi na matendo yao mabaya, ya Mungu inakuanga moja na inawazima. Haleluya. Ya Mungu inakuanga ngapi? Mungu hapigani na silaha mingi. Daudi alimwambia Goliath, wewe najua unanichukia na ninajua uko na nguvu na ninajua uko na mamlaka, ninajua uko na vyombo vya kupigana vita, lakini mimi nakuja kinyume na wewe na jina la Mungu peke yake, na saa hii nitakushinda tu. Enda ushinde majaribu yote kwa jina la Yesu Kristo. Kila jaribu mbele yako, go and overcome in the name of Jesus. There is one of my sons. Kwa hao sons wangu wawili, kuna mmoja ukimpiga anakasirika, kuna mwingine ukimpiga anacheka, anakufanyia tamu. Sasa mpaka unajiuliza kwa nini nilimchapa. Hata ukimchapa namna gani, anakuangalia hivi anasema tamu, anacheka. Sasa kati yako na yeye nani mjinga? Praise the name of the living God. Si wewe ndio mjinga? Practice love. How to control bitterness, number one I've said. How to control hatred. Number one nimesema refuse to be controlled by bitterness. Kataa kukataliwa na uchungu. Number two, deny the enemy power to overcome your peace. Deny the enemy power to overcome your peace. Hallelujah. Unajua kuna mtu akina dada anataka kukasirishe ndio ukose amani. Mimi nimewahi kasirika. Na wakati nilikasirika vizuri, niliweka chumvi kwa chai badala ya sukari. Kitambo nikuje kukumbuka chai imeshakuwa chai chumvi na inywiki. Maana hiyo ndio siku nilijua maziwa na chumvi haziendagi pamoja. Modo wanga iniraiwa. Eh? Noraigwa? Eh? Ukitaka kufanikiwa, ukitaka maoya yako ifike kwa Mungu, na angalia we mũrathimi wakwa kila siku, every day, kila kidhaa, practice overcoming the enemy power to be above your peace. Wewe unafikiria adui anataka kukasirika afanye nini? Si ndio aende kwa Mungu aseme huyu nimeshamfunga. Mbona unakubali kukamatwa na vitu kidogo kidogo? Nani amewahi pita mahali kuna black jack, black jack, black jack? Haleluya. Black jack iko na heshima. Unapita mahali imeshika tu kwa nguo. Naenda unaanza kutoa, unaanza kutoa. It is a time wastage. An enemy is a black jack. Achana na yeye, songa mbele. Haleluya. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Bwana amenibariki, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Hata kama wanasema mambo yangu ni mabaya, Hata kama chuki zao ziko kwangu maishani, ninajua jambo moja, Bwana Mungu anajibu, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Usiku ninalia, malazi yangu ni machozi, chuki zao mingi kwangu, Mungu wangu nipe upendo. Nawapenda wale wote wanaosema mabaya yangu, Bwana Mungu ninaomba wape siku mingi za kuishi, sitarudi kuwa vile. Do you know ni kwa nini unapitia mambo mengine? Ni kwa sababu umeshindwa ku overcome the enemy power above you, above your peace. May you overcome it in the name of Jesus Christ. And may you rise and excel in Jesus' mighty name. Number 3, you shift every battle to God holistically. You shift every battle to God holistically. Unaachilia vita zote kikamilifu kwa Mungu. Haleluya. Mimi sina wakati wa kuombea adui. I don't have that time. Sasa nipige makofi hapa, ananisumbua. Bwana Yesu, mimi naomba katika jina lako, natuma radi, naachilia radi, naachilia radi juu ya mtu fulani amenena vibaya, alisema ah, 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 ah. No. God help me to have more love in my heart. Increase my capacity. Increase me, oh God. Give me grace to overcome bitterness. Give me grace to overcome every battle. For I shift every battle to you. For God, I know revenge belongs to you. Returns belongs to you. Paying back belongs to you. I'm your child. Give me more peace. Take more of my hatred. Give me more peace. Take more of hatred. Give me more of love. More of your heart. More of your love. Hallelujah. Ukipata adui yako msalimie vizuri. Apa. Praise the name of the living Lord. Unaendelea namna gani? Uko salama? Habari ya siku hizi? Uko salama? Umekunywa chai ama umekula lunch? Bado. 200 ndio hii, kula lunch huko. Kunywa chai huko, nunua maziwa. Mupe ale ashibe aje akudharau. Mungu atamlipa peke yake. Wanangu, nawaambia kwa jina la Yesu Kristo, usiwahi lipisha mtu mabaya. Kaeni wanyenyekevu mbele za Mungu, maana anayenyenyekea kwa sababu ya upendo, Mungu anapigana vita zake. Na ikiwa kuna mahali Mungu amewahi shindwa, niambie. Every person aliyepeana vita kwa Mungu, Mungu anapigana vita na anashinda. Haleluya. Mungu anapigana vita na anashinda. Every battle in your life, every battle of distress, every battle of pain, every battle of regret, every battle against your properties, against whatever you do, submit it to God. Peana vita kwa Mungu. Peana vita kwa Mungu. Ni mume anakusumbua, peana huyo mwanaume kwa Mungu. Ni mtoto anakusumbua, peana huyo mwanaume kwa Mungu. Namna gani, pastor? Through sacrifice, prayer and fasting. Haina kazi mingi. Haleluya. Sasa nitatoa masaa wapi ya kuhubiri hapa? Nihubiri Facebook, niombee, nihubiri YouTube, nihubiri TikTok, nikuje hapa nikuhubirie, niombee watu wapone YouTube, wapone Facebook, wapone hapa, wafunguliwe hapa. Sasa mimi nitatoa wapi roho ya kuweka chuki yako? Hapana. I'm not a child. Mungu alikuja last year mwezi wa 3 akaniambia, my son, now you are mature enough. Look at Benny Hinn. You are at the same age with this man of God.
Follow his example. You will go far. While I have the grace and I carry the grace, I will be foolish, I will be stupid, I will be mediocre in my mind. If I keep thinking about you, hapana, no. Hallelujah. Mshirika mmoja alinipigia simu jana akaniambia, "Pastor, tafuta passport. Tunaenda UK kuhubiri Injili, milango inafunguka." Sasa mimi naendelea kupractice Kizungu, naenda kuhubiri Kizungu. Hallelujah. That is why nawaambianga uone umtolee Mungu, usimtolee, si ukae na pesa yako. Kwani inanisaidia na nini? Wale mmekuja kwangu, mimi hakuna kitu niko nayo ya maana. Sitaki kusema hapa, si mnajua? Si mnaona? Hakuna kitu yenye nimeficha. That is how I live. Hautajua ile mambo Mungu amenizungumzia leo. Imagine Mungu anakuzungumzia na hujalala, na nilikuwa najua ukilala ndio Mungu anazungumza kwako. Haujalala na Mungu anakuzungumzia na unamsikia vizuri. God, I will serve you forever. In Jesus' name. Alinipata nimeenda kwa supermarket akaniambia, "Son, simama hapa. I want to talk to you." Nikaanza kuangalia. Nikachukua simu nikaangalia. Hakuna mtu nampigia. Ni sauti. Akaniambia, "My son, nisikize. I tell you." Nikamsikiza. Akaongea akamaliza. Nikasema, "Yes sir. Thank you Father. I've heard you." Pastor alisema nini? Mungu akinipa neema siku moja nitakwambia. Lakini asiponipa neema, achia Mungu vita. Penda Mungu. Ukitaka kujua na kuambia ukweli, mimi sijui kuchukia mtu. Uliza yule dada yule, si tena mchukia. Muulize. Mimi I don't know how to hate you. Sina moyo wa chuki na mtu. Niko na moyo nikulee, nikupeleke mbinguni. Wakati Yesu atashuka akiwa na taji, nipokee taji yangu. Maana leo aliniambia madaraka na mamlaka nimesha kuongezea. Angalia nguo yako nimeibadilisha, hauko tena kwa hiyo kiwango. Enda ufanye hivi, go and obey me, follow what I'm telling you, and you will excel in Jesus' mighty name. Zile nguo zitashonwa nyuma ya hizi, utaona tofauti zitakazokuwa nazo. I'm not alone. I'm with the King of Kings. I'm not alone. I'm with my Father. Pale ninaenda ni mbali. Pale ninaenda ni mbali. Wale tuko na wao hapa, kuna siku utaweza kutamani kunifikia. Kuna siku utawahi tamani kuongea na simu yangu. Kuna siku utawahi tamani kuniona. Kuna siku utawahi tamani kukumbuka mafundisho yangu, lakini itakuwa ni zilizopendwa. Kaeni na upendo ndani ya moyo wako. Hata kama huu ndio ujumbe naweza hubiri na iwe ya mwisho katika ulimwengu huu, penda huo ujumbe na ubaki kuwa hai kwa siku zote za maisha ya mwanadamu humo ulimwenguni. Number 4. Loving enemies is the character of Jesus Christ. Loving enemies is the character of Jesus Christ. Kupenda adui ni tabia ama ni hulka wa Yesu Kristo.
Nilikuja duniani kuwakomboa waliopotea. Nilikuja duniani kuwakomboa waliopotea, niwasamehe walio kwa dhambi, wakombolewe kwa damu yangu. Niwasamehe walio kwa dhambi, wakombolewe kwa damu yangu. Ninapoangalia what is ahead of me, and God told me, son, you have only time to come in the realm of the Spirit for me to reveal to you how the world has been created. Children of God, penda Mungu. That is the character of Jesus Christ. Yesu alipenda watu wote, na ndipo Mungu akampenda zaidi. When you love, you will be loved more by your Father. When you hate, you will be hated more by your Father. Nikiwa na miaka 120, watakaobeba jeneza langu wataenda kwa ujumbe hizi wakimwagikwa na machozi wakati huo. Waliokuwa na nafasi ya kunisikiza na wakutii na wakufuata watabaki wakisema, Mungu si ungemuongezea siku hata mmoja tumsikize tena. Very soon, very soon, I will be out of Kenya. Out of Kenya. Nihubiri injili ya Kristo kwa wale wanahitaji injili. That is the character of Christ. Look at the life of Christ. He touched those who rejected him. That's number one. Number two, he healed the servant of a Roman centurion who was against his leadership. Number three, he restores Peter after betrayal. Baada ya Peter kukataa na kusema hajui Yesu, bado he restored him. He showed love to Judas, even after knowing he will betray him. My dear sisters and brothers, so where do you get time? Unapata wapi hii muda ya kusema unachukia fulani, unachukia fulani, umeandika kitabu vile unawachukia? Yesu alijua na akawapenda. Wangapi wamewahi fuga kuku? Eh? Wale kuku wakianguliwa si wanakaanga sura moja, alafu wakigrow kidogo kila mtu ako tofauti, wengine wa kike, wengine wa kiume, wengine wanafanana sijui nani nani. That is life. You don't need to hate anybody. It reflects the character of Christ. You cannot say that Christ is in you and you in him, and yet you hate everybody. Be a source of blessings for all. Hallelujah. May God you make you to be a well and a source of blessings in your family, a source of blessings in your life, a source of blessings in your office, a source of blessings in your business, a source of blessings wherever you will be in the name of Jesus. Number 5. Loving enemies releases us from the bondage of our enemies. Loving our enemies releases us from the bondage of our enemies. And forgiveness is a prison. Bitterness is poisonous to the soul.
When you refuse to love, you remain tied to the offender. Anajua na hata ndiye anakugonga zaidi, anakuona anafanya hivi, anakuona anafanya hivi. Unapita karibu na yeye na anakuona anafanya. Nisaidie oxygen. Watu wengine hawaogagi, wanakaa na harufu mbaya, hata miguu yao wanatembea kama bata, kila mahali wanapiga piga chini. Wengine wako na sura kama ya paka mwitu, hata wengine ni punda wa msituni. Ukikataa kuongea, nasikia anasema hata mwingine anakaa kama mwizi, mwingine anakaa kama chura, ili uongee. Lakini ukikaa mwerevu utafanya kitu moja. Unajua unaimba ndani yako, shangwe haleluya, shangwe haleluya, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Mama mmoja alikuwa anapenda kupigiwa kelele na mother in law, akaja kwangu akaniambia mother in law ameniweza. Nikamuuliza uko na redio? Wakati huo kulikuwa na zile redio za Panasonic, Supersonic na Nova na zingine Philips. Haleluya. Nikamwambia si uko na betri? Akaniambia eh. Nikamwambia sawa, kama uko na betri, wakati ameanza kukusomea na kukuchukia na kukutusi, weka nyimbo nzuri. Wakati ule zilikuwa zile za compact, si mnazijua? Sasa kuna ilikuwa inaimba hii ya anaitwa Mary Atieno. Hiyo ndio alikuwa nayo na ilikuwa inapiga sana na kuna speakers zingine. Nikamwambia akianza tu hivi, weka hiyo. Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, walimuasi Mungu. Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora. Nikamwambia sasa, wakati inaimba na sauti iko juu, toka hapo nje. Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora. Akiongeza na wewe ongeza kudansi, aonekane mjinga, uonekane mtu mzuri. Mother in law anagombana mpaka anasema watu wengine sijui wamekula nini. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja akanunua CD nyingine inasema, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, ninaye Yesu aliye kimbilio, sina wakati wala nyakati za ulimwengu, fitina zenu ndugu mimi sipendi. We mama mkwe na we baba mkwe na ndugu zangu jameni, ninawaeleza sina maneno ya kupigana nanyi tena, sina wakati wala nyakati mimi. Hata ukiniwekea hizo nyimbo lazima nikutukane, nisikize. Nikamwambia unaongeza volume. Mother in law alifika mahali akasema hapana, nimeachana na huyu wazimu, hii ni jambazi. Na bwana yake alipojua hivyo akahakikisha amenunua betri nyingine backup. Hii ikiisha hii inawekwa, akaongeza speakers. Mother in law anagombana mpaka anakuja kwa mlango, pum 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 pum. Nikamwambia unaingia bedroom, maana huwezi ingia bedroom. Unahakikisha muziki imejaa kwa nyumba. Praise the name of the living Lord. Hata wewe si ukae na hiyo muziki ndani yako. Hallelujah. Amen. It brings us out of the bondage. Number one, you release the enemy from your soul and your heart. Likewise, you will be released. Likewise, you will be released. Number two, you release them from your mind. Likewise, you will be released. Number three, you create a room for the justice of God to prevail. You create a room for God's justice to prevail. Number six, loving our enemies will lead us to divine Reward. Will lead us to a divine reward. Kuwapenda adui zetu inatuongoza kupeanwa ama kupewa ama kutuzwa zawadi ya kiungu ya kipekee, zawadi ya kiungu ya kipekee. The Bible says in the book of Luke chapter number 6 verse 35, "Love you your enemies and your reward shall be great." There is a reward attached to a radical love. Kuna upendo umepeanwa kwa mapenzi ya hali ya juu. Number one, spiritual growth. Spiritual growth. Spiritual growth. Kuongezeka kiroho. Number two, inner peace. Kupata amani ya moyoni. Kupata amani ya moyoni. Then number three, kupitishwa na Mungu. You get God's approval as his son or daughter. You get God's approval as his son or daughter. Number four, it allows you to enjoy the received eternal reward. It allows you to enjoy the received eternal reward. Inakupa nafasi ya kufurahia zawadi ya kiungu uliyotuzwa na Mungu. Kwa hivyo wapendwa, upendo ni kitu cha maana. Nimesema kitu cha kwanza, number one, ni kwa nini tupende adui zetu. Number one, nikasema ya kwamba it is a command from Christ Jesus. It is a command from Christ Jesus. Number two, nikasema it is a way also to become the children of our Father, in brackets, God. It is a way of becoming the children of our Father, in brackets, God. Nikasema number three, it breaks the cycles of hatred. It breaks the cycles of hatred. Inavunja marudio ya chuki. Loving enemies will reflect the character of Christ. Or when we love our enemies, we reflect Christ-like character. Ambapo nilisema kwamba number five, loving enemies will release us or releases you from the bondage of our enemies, from the bondage of our enemies. Number six, I said, loving enemies will bring us unto a divine reward, unto a divine reward. Wapendwa, wacha Mungu atembee nanyi na wapee moyo mkubwa wa kupenda adui zetu na kuwatenda mema. Ile siku Mungu ataniruhusu, nitawafundisha how to love your enemy or how to show love to your enemy, how to show love to your enemy. Mungu akiniruhusu Jumapili nitawafundisha. Mungu awabariki. Shalom, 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 shalom.